Achana mimi, usiniguse.
Umeona hizi mali zote hizi? Hizi zote umeziona hizi? Hizi zote. Hizi zote mali zangu. Na zingine kama zile nilizokuelekeza huku store, nyumba yangu nzima, hizi zote mali yangu. Kama utanikubalia, hizi mali zote zitakuwa zako.
Ah. Mimi siwezi kukubali kwa sababu kuhusu mali, eh? Hata mamangu mimi kule anayo mashamba, tumfili kule tunalimaga karanga, viazi. Kwa hiyo mimi sina shida na mali zako. Mimi nachotaka hapa uhuru wangu tu niondoke niende nyumbani.
Sasa kama utakwenda kwenu, nenda.
Eti karuski. Mimi naenda kweli. Ninaacha. Bye bye.
Jana nilikwambia kwenye himaya yangu huwezi kutoka na umekuja mwenyewe.
Lakini jini, si ni wewe uliniruhusu mimi niende nyumbani? Eh? Shangaa nimekimbia, nimezunguka huko yote, nimerudi tena hapa hapa. Eh? Bwana nipe njia kwenda nyumbani bwana. Mimi nishachoka na nyie bwana.
Kwambia kutoka kwenye himaya yangu mpaka unikubalie.
Poa mzima.
Mzima sio?
Mimi mzima.
Niambie.
Safi.
Kwema?
Kwema tu.
Nimekumisi.
Mimi nimekumisi pia.
Vipi lakini?
Poa. Na kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Kina Chudo ananisumbua sana.
Chudo?
Ndio Chudo.
Chudo ndo nani?
Alikuwa mtu wangu.
Mbona kwa changamoto tena?
Ndio hivyo.
Ushawahi kuongea naye?
Ndio nishawahi kuongea naye.
Na anasemaje?
Mimi nishamwambia simtaki.
Sasa ushamwambia kwa nini akung'ang'anikia? Achana nao bwana, hawezi kusumbua.
Kweli?
Mimi nakuahidi nitaenda kuongea nao.
Basi sawa.
Sasa kidogo tukatembee tembee.
Tunakutembea wapi? Ah.
Chudo mwanangu. Chudo. We Chudo, Chudo. Chudo mwanangu.
Na mama.
Yaani Chudo. Yaani kama mtu haupo na kati upo hapo panakuita kote huko.
Ah, mama.
Eh? Kimekukumba nini?
Mimi mwenyewe tunachoka.
Ah, kuchoka gani huko? Mtu tumekaa hapa hapa. Tumekaa hivyo hivi hapa hapo mchoko. Mchoka nini?
Ah, yaani mama si unajua mahangaiko nini kupika pika mtu mwingi unachoka.
Yaani Chudo sasa hivi yani mwanangu, yani si umekuaje?
Shikamoo mama.
Marahaba za nyumbani mwanangu.
Ah, safi za hapa.
Safi, vipi hali?
Ah, safi kabisa mamangu. Vipi wazima hapa?
Ah, si wazima kabisa, sijui nyumbani.
Ah, nyumbani wazima. Ah, toka siku ile nikwambie nitakuja. Nilitokea na matatizo kidogo ya kifamilia pale nyumbani. Kwa leo nikaamua ngoja nije tuyajadili mamangu.
Vipi anaendaje matatizo yenu?
Ah, yanaendelea vizuri na tushamaliza.
Nashukuru Mungu. Mwanangu amerudi.
Ah.
Roho yangu imeridhika.
Ah, mimi nashukuru kama ndugu yetu ameweza kurudi mamangu.
Sawa, haina shida mwanangu.
Ah, sawa.
Nashukuru.
Ah, nashukuru kama amerudi.
Pole mama na matatizo.
Ah, asante ndugu yangu. Ah.
Alex.
Sawa sawa ndugu yangu.
Tambo sana mwanangu.
Sawa.
Ah, poa bwana.
Poa ndugu yangu. Mimi ngoja niende bwana.
Ah, sawa.
Sawa.
Ah, mama. Kwanza sawa baada hiyo ishia hapo hapo bwana. Ah, mama mimi ushauri. Niache kwa rafiki yangu. Eh, mama. Ah.
Lakini mtu kama wako ana
Mama, baada hii ishi mama, mbona hutaki kunielewa? Ah.
Sawa.
Sasa mimi bwana mama.
Sawa.
Mimi naondoka bwana.
Haya. Ndani kwa mwanangu. Lakini mwanamke kama akupenda achana naye.
Mganga huyo, mganga.
Unachukua kwa katikati hapo.
Ndugu yangu.
Chimba. Nini sasa rafiki yangu?
Wewe kwa nyingi za polini mganga, mganga una uganga gani ndugu yangu? Uganga kilingeni.
Nisha sahau ndugu yangu yani hapa, nisha sahau kabisa.
Wewe tuendelee hapa. Wewe chimba hata huu hapo katikati uchukua.
Sasa ndugu yangu, sasa nasema tuchimba huo. Inabidi tuwe makini. Sasa tukachimba sumu.
Ndugu yangu wewe. Tunachimba mti tunaoujua. Sasa tunachimba
Wewe unaujua huo?
Huu achana nao hatuchimbi huu.
Angalia ndugu yangu, sija katuponza kwenda kwenye ndoa.
Tunachukua huu hapa huu, umeona? Huu mlimao. Sasa mlimao anakufa mtu na mparachichi.
Limao sasa unaona hizi vitu tumpe ya kuogea.
Na sinywa.
Asinywe. Aogee wala akafikia kwenye kona ya nyumba. Hapa mjini napiga hela.
Fresh fresh fresh, haina shida bwana. Unajua tena. Ile isije katuponza baadaye.
Alafu dada jini wewe, sikiliza nikwambie. Wewe ushakusanukia kitambo sana kama wewe hapo mwana mazinga ombwe tu yule. Wewe hata mimi mazinga ombwe. Eh? Mimi nishakujua wewe hauna kitu chochote, alafu usichokijua wewe mapenzi halazimishwi. Eh, wewe unalazimisha mimi sikutaki wacha nini yani usichokijua.
Sasa unaforce maji kutoka kwenye kinu. Ninavyokuambia. Hizo mbwembwe tu. Piga mbwembwe hapo. Lakini hapo utoboi.
Nicho kishtuka kwamba wewe ni mwana mazinga ombwe. Unifanyii chochote kile, alafu wewe nakuja kwa wewe. Yaani naangalia huko afu nakuonyesha wewe. Wewe una kihelehele sana mimi wewe hapo. Mwangalie wewe. Lucy! Gani nywele zake? Acha kuwashobokea wanaume mabichi boy kama mimi. Eh? Unaona mtoto watu ni jeshi kikofia. Kwanza mtaani kote unanikubali. Au nikutoe kofia uone jinsi gani mimi handsome boy. Wewe wenye majini. Nyie hapo hamna maajabu yoyote yale, hamna uchawi. Leteni ubwabwa hapa kama nyie wachawi. Umeona? Haya.
Usitake kuniuzi. Usitake kuniuzi. Usije nikakuchanukia hapa.
Wewe mimi unitishi chochote.
Usije nikaja nikakuharibu. Huwezi kuwatukana wafuasi wangu hata siku moja. Mtoto mdogo sana. Huwezi kunisumbua mimi.
Changamoto ndugu yangu za kimaisha. Maisha si. Baboa. Wapi ndugu yangu? Fresh wala ndugu yangu.
Mama.
Bwana nimewakuta njiani hapa. Na maana ndo nimetoka huko huko ofisini kwenu huko sijawakuta.
Kwa shida na sisi au shida ya ofisini?
Shida ofisi.
Shida ya ofisi. Kwa hiyo kifupi ulikuwa unataka tiba.
Nilikuwa nataka tiba.
Kama shida ya kiofisi hapo, mtaalamu wangu siku mbili zikatingwa sana. Ila baada kama siku tatu hivi anaweza kaa nafasi. Kwa sababu kuna mgonjwa pale ambao wanao ndio wanafanya fanya matibabu.
Siku tatu.
Kwa hivyo unavyoona sasa hivi tumetoka msituni kuchimba dawa. Kwa hiyo baada ya siku tatu unaweza ukaja hapa Kilingeni tukamaliza matatizo yako.
Haina shida.
Hapa msikie hapa mtaalamu mwenyewe.
Yaani unatakiwa uanze kuhesabu leo ndani ya siku tatu. Leo, kesho, kesho kutwa. Sawa? Unatakiwa ufike.
Haina shida.
Kwa hiyo sisi ngoja tukuache, sisi tuelekee kwingine.
Haina shida. Ngoja mimi niende.
Usisahau mida ya jioni.
Sawa.
Tukuache wewe.
Haina shida.
Haina shida.
Mwanangu Chudo sasa hivi hatukuelewi kabisa.
Mwanangu, saizi napiga madili ya kokoa huko mofu huko. Unaona? Kwa kwenye harakati harakati, si unajua katika maisha kupambana nini. Afu wewe siku hizi mbili tatu hizi sijakuona kabisa hapa mtaani. Uko wapi wewe?
Jana tumekaa hapa tunazungumzia wewe swala hilo leo umebadilika sasa hivi, leo umekuja hapo unatudanganya wewe kwa mofu usu na nini. Wewe inawezekana mofu haupo. Wewe.
Kuna sehemu kafungiwa.
Kuna sehemu kafungiwa na kuelekeza hivi kwa sababu gani unajua ndugu yangu? Tunapokuelekeza kitu ujue sisi kuna kitu tunakijua. Ila wewe ndugu yetu kwa sababu wewe mbishi mbishi mtatata sana. Kwa hiyo nikuelekeze bwana ndugu yetu. Wewe kuna kitu mimi nimesikia kuhusiana na wewe.
Umesikia nini tena? Mtaa wa shanza umbea. Yaani mtaa umbea.
Sikiliza basi, mbona unaongea ubwabwabwa? Taarifa zako sisi tunazo, kuna sehemu umefungiwa. Nachokisikia kingine, shemeji yetu mwanake ndo anakufanya wewe uwe katika hali hiyo.
Hangaiko kwenya. Kwanza kuna kanyimbo kangu nakapendaga. Wanaume mateso mahangaiko. Unakajua hapo?
Naipata ndugu yangu.
Kwa bwana nilikuwa kuhangaika.
Yangu hapo kuna mimi na swali kwa. Vipi shemeji yetu Esther? Unaendeleaje huko nyumbani?
Unajua mdharau sana. Mimi nimekutana naye pale jana jioni kwa mwanangu pale. Katupita kama tujui pale njiani.
Ndugu yangu, level yako, level yako na level ya mwanamke ni vitu viwili tofauti.
Mimi sijasemaga maana kama nimekuwa mimi chizi.
Unajua kwa sababu gani nakuelekeza hivi? Nimetoka kumpinga huyu ndugu yangu. Sio nini? Nakutetea wewe ndugu yangu. Alafu leo tena hivi unafanya hivi, umetoka kutafuta hela tena. Una mapenzi bila pesa ndugu yangu, sio mapenzi hayo. Utakuwa mpenzi mtazamaji, wenzako anakula kwenye 3,000 4,000. Unapata hela, unakununua vikofia, unakununua kodi, Zako anakinda hela, anakinda anakona.
Kula kiboga. Kwa hiyo mnamaanisha kipindi changu mimi kinaliwa.
Sio kipyuda, kishakuwa kipudede hicho tayari sasa.
Yaani kinaliwa.
Sawa sawa, nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukafanikiwa kufunika kitu. Wewe mtafutaji alafu kutumia uwezo. Kudekeza.
Unajua mimi mpenzi wangu sikuelewi.
Kwa nini tena kipenzi?
Yaani hujawahi kunipeleka kwenu. Yaani hata kusema hata siku moja njoo nyumbani. Hujawahi. Hata ndugu zako. Yaani hata familia yako hujawahi kunionyesha. Na hujawahi kusema leo twende tukalale wote. Hujawahi.
Da. Kusema kweli mama watoto, kuna kitu nakipanga. Yaani kuna kitu nakipanga, wewe usiwaze. Kumaliza tu. Unaenda kwa mama utamuona, maifi zako utawaona, chochote kile utakachokitaka kutoka kwangu nitakupatia kwa wakati. Kingine mimi sitaki kufanya nawe mapema, utachuja sawa. Sema kwamba mwanamke sijui ukimtumia haraka haraka mwanamume hisia nayo inakuwa hauna.
Sawa, lakini usitumie muda mrefu sana.
Sawa, ndio maana mimi na mipango mingi na wewe.
Sasa
Nakupenda.
Nimeitika wito wako mama.
Yaani mwanangu, nakuomba twende kanisani. Sababu sasa hivi mimi mazingira yako wewe sijaelewa bado.
Hamna mama, mimi sina mapepo aina yoyote yale. Afu sasa ni kesho. Mimi kesho sasa na mwanangu B. Tunataka twende mofu kule kwenye kutoka juzi kule. Niende kwenye mishe zetu zile za mahangaiko kama za kila siku kwenye mlima kukoa.
Sababu mimi nililala siku moja moja, safari moja niliota ndoto kubwa sana kupitia wewe mwanangu. Yaani ni ndoto kubwa.
Ndoto ilikuwa na usu nini mama?
Yaani inahusu wewe mwanangu. Upo katika wakati mgumu. Yaani naona kama sijui upo kwenye nini sijui yani. Mpaka nikatoka pale mimi nikaamka haraka sana nikastuka. Nikamshukuru Mungu na kuinuka na kuondoka. Kwa hiyo sasa hivi nakuomba mwanangu twende tu kanisani kwa sababu vitu vyako unavyovaa kwanza vya ajabu. Sivielewi. Haya, angalia mapete yako haya, madudu yako uliyovaa haya. Mbona mimi siyaelewi haya?
Kama kuhusu hii pete unaiona hii. Mimi nilikuwa zangu mofu. Nikapita baba kubwa la kule lile, nikazungukia hivi, nikakunja hapa wanakuja lolo hapo. Nikaingia hii baba kama unataka kuja huku wapi huko nani? Kwa ndaga bwana, hapo mtani kwa ndaga hapo. Kwenye kona pale. Nikaiokota hii pete. Nikafikia nikivaa huku, Mimi kipile changu kisa kasema, "Oh, umeoa mwanamke mwingine." Nikabidi nikivae huku. Ikawa mimi nimekiokota tu kwa hiki hakina hata madhara mamangu.
Kwa hiyo haina madhara, unaamua tu uvae. Waliotupa pale unamjua?
Watakuwa wameangusha tu kuna hapa kwanza hapa sio ya mapenzi hizi. Hizi tu tunajua tu mapozi na mimi haya mambo ya kina Diamond haya. Kina Jay Melody, kina Kusa, akina Vanilla, Alikiba, ndio mambo yao haya.
Unidanganye mwanangu, hivyo vitu vya ajabu bwana. Mimi naomba kesho twende kanisani. Kesho twende kanisani. Na hivyo vitu vyako ulivyovaa, nataka twende kanisani, vikatolewe kanisani.
Mbona hichi kinatoka tu hiki mama?
Kanisani, sio hapa nyumbani. Kanisani tunaenda kuvitoa.
Sasa mama, unakumbuka uliniambia oh, siku hizi umekuwa mpole sana haufanyi kazi. Sasa mimi kuna kazi nimepata kesho ndani nikaifanye mama. Kwa hiyo
Twende kwanza kanisani, ukirudi utaenda kwenye kazi.